Lakini Bwana macho yake yameona wewe unafaa. Bwana macho yake yamekuona wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameona kwamba wewe ni wa thamani mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaendelea utakuja kuelewa, inawezekana nazungumza uelewi, lakini Bwana anakuhitaji wewe, ndio maana. Lakini kipindi hicho wanafunzi hawakuelewa kitu kilichopo ndani yake, ingawa alikuwa anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangeelewa wakati Yesu anakamatwa, Petro wasingemuuliza hivi, na wewe ni mwanafunzi wake? Akasema a. Maana yake kuna wakati alimkataa kwa sababu Roho alikuwa hajaingia ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alivyokamatwa, wanafunzi hata kwenda kutoa dhamana hakuna aliyeonekana, kila mtu alikula njia yake. Kwa sababu tunaishi naye Bwana, anatupa chakula, anatenda ishara, anatenda miujiza, anafanya mambo makubwa, lakini hawakujua kile kitu kilichoko ndani yao mpaka waliporuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yao. Yule yule Petro aliyemkimbia Yesu ndio yule aliyewauliza, ni bora tuwasikilize nyinyi kuliko kumsikiliza Mungu. Maana yake Roho wa Mungu akiwa ndani yako hauwezi kuogopa kitu chochote. Maana yake mchana wa leo Mungu anataka akutumie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka aingie ndani yako. Anasema mimi nabisha malangoni, yoyote atakayefungua nitaingia ndani yake na nitafanya makao. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe kukutumia. Mungu anaacha na wewe. Anasema yoyote atakayefungua mimi nitaingia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeokoka lakini hujaruhusu Roho Mtakatifu. Ukiruhusu Roho Mtakatifu hata nyimbo ya kuimba atakupa. Ukiruhusu Roho Mtakatifu hata kesho atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimruhusu akaingia ndani yako. Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye atuwezeshaye sisi. Maana yake ingekuwa ni kwenye nyumba ni circuit breaker. Maana yake anaweza kukata umeme ili nyumba isiungue. Maana yake Roho Mtakatifu ukimkaribisha ndani yako, anaweza kukwambia unataka upange safari Jumatatu, hapana usiende Jumatatu, nenda Jumanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa asubuhi ya leo lazima tutambue kwamba Mungu anataka kukutumia wewe ya mataifa. Mchana wa leo Bwana amekuita kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani ni wangapi ambao wanatamani kuja kanisani lakini wapo Muhimbili? Si wengi. Lakini asubuhi ya leo Bwana amekuita kwa haki. Yaani asubuhi ya leo Mungu anakuita wewe kwa haki na anasema nitakutoa kuwa agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kushinda dunia, hauwezi kushinda ulimwengu kama hujakubali kujitoa kuwa agano. Na Biblia inasema tunapoomba tuombe kwa neno la Mungu. Mimi kwenye maombi yangu siwezi kuomba pasipo kutumia neno. Hivi nikimwambia Mungu umenitoa kuwa agano la kuimba, nitaimba uwepo hautakuwepo. Nikimwambia Mungu umenitoa kuwa agano, sitachelewa kanisani, mtumishi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siwasifii, lakini mnakumbuka tulipotoka. Usione Edwin tu anakuja. Unaona kipande cha kutoka kituo kipi unatembea kwa mguu. Na wakati mwingine mimi na Edwin tunakaa nyumba moja, lakini kwenye kuja kanisani unakuta Edwin yupo kule namuona tu kwa hatua, kwa sababu anawahi kutoa viti, alafu Edison anawahi kufunga vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sijui naelewa. Sasa hivi kuna bajaji inapanda. Ila wakati mwingine ufikiria Jumanne uje, Alhamisi uje. Ambaye anatamani kuuteka ufalme, si anayetamani kuwa mshirika wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitamani kuuteka ufalme, hautaumwa malaria ukamsumbua mchungaji, bali utasema niliwahi kufunga vyombo, niliwahi kudeki. Mwenyezi Mungu ninakuomba uangalie hii kazi niliyowahi kufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukakutana na matatizo alafu unapiga simu ya mchungaji hapatikani, yupo biza anamhudumia mtu mwingine. Alikuwa anaumwa sana, wamekufa, ila huyu katoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya kitu kwa Mungu, kuna wakati utabanwa, hautaweza kuomba, unabidi umkumbushe. Unapotenda kazi yoyote, yamkini unaimba, unafunga vyombo, kuna wakati inabidi Mungu umkumbushe. Inabidi Mungu mkumbushe. Unapomkumbusha Mungu anasema siwezi kufanya hivi. Mungu nimekutumikia afu naruhusu aibu ya kifo. Ndio maana nikauliza, ukiwa na uguzo, ukiamini huyu ni Wakufa atakufa tu. Lakini ukivaa imani ukaamini anapona, atapona. Ndio maana Yesu kuna watu aliowaombea, afu kuna watu aliwaambia imani yako imekuponya. Kwa sababu imani yako inue. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako unapoinua ukailinganisha na Bwana, yaani unaonekana wewe ni wa tofauti. Lazima muamini Bwana, lazima mkubali Mungu kwa sababu amesema amekuita katika haki.
Amen.
Mimi naamini siwezi kurogwa ovyo ovyo kama nimeitwa kwenye haki. Kwa sababu hapa nimeona nitakulinda, nitakushika mkono na kukutoa uwe agano la watu. Sijui unaelewa?
Amen.
Ndio maana siku moja nikawa namwambia Edwin, mimi siwezi kuomba Mungu anilinde kulala. Yaani nilikuwa nafanya kazi niombe Mungu anilinde kulala. Niombe Mungu nikiimba watu wafunguliwe. Kulala ni wajibu wake. Sikesha niahidi.
Amina.
Sijui unaelewa? Kesha sema nitakulinda afu niombe kunilinda. Hivi upige kinanda kwa Mungu afu uombe maombi ya kulinda. Wakati unampigia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema afanyaye kazi yangu nami nitafanya yake. Haiwezekani nikapamba afu nikakosa kula. Haiwezekani nikajitoa kwa Bwana afu nikakosa uhitaji. Haiwezekani nikafanya kazi ya Mungu afu nikawa sina kitu cha kunishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi inabidi waombe watu walioongozwa sala ya toba. Yaani kuwa agano, yaani ushafanyika agano, naomba ulinzi. Ombea washirika, ombea kanisa liongezeke. Yaani kama umekuwa kiroho mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado naomba Mungu akulinde. Kuna vitu Mungu anabidi atupe, yaani sisi inabidi atupe, ni wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wajibu. Wakina Edwin wanakumbuka. Dereva akamwambia konda, kuna mtumishi wa Mungu humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake imani yangu nilifikiria nani atafunga vyombo. Sikulipa, alafu nilipofika Gongo la Mboto yeye dereva akashuka kunikabidhi kwenye gari lingine la kuja Kigogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafika kanisani nikatoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu majibu ya Mungu yanaonekana mwisho, akatokea mtu mmoja kunipa 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikatoa ushuhuda kwamba nilikuwa na 200 na nimefika nayo kanisani haijafanya kazi. Akatokea mtu kunipa 10,000. Maana yake majibu ya mwisho yanaonekana, majibu ya Mungu yanaonekana wakati wa mwisho. Je, ningesema sasa mvua inanyesha nauli 200 haiwezi kunifikisha kanisani? Weka nia kwa Mungu. Unapoweka nia kwa Mungu, naye Mungu anafanya mambo yako. Unaposimama na Mungu ukasema hapana, liwe jua iwe mvua, mimi lazima nikamsifu Bwana, lazima nikamwabudu Bwana. Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefanya na ndo chanzo cha kujua kwamba Mungu yupo. Mnamaliza kusifu, mnasifu, mnaabudu, halafu mnatulia. Unasikia Mungu anasema. Mmoja ananena kwa lugha, mwingine anatafasiri. Waliokuwepo wanakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kipindi mwanzoni sijajua ni nguvu gani ilikuwa inaonekana. Alafu kipindi hicho unaona sasa hivi tupo kwenye jengo, kipindi kile kuna miti. Ile miti wanarusha mawe, mimi nafunga vyombo, nilikuwa nakaa eneo kama hili. Nipo kwenye vyombo, mchungaji anakuambia funika macho, alafu jiwe linapita hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa yani unafunga vyombo alafu hakuna jiwe lililompiga mtu hata mmoja. Sijui naelewa. Kwa hiyo Mungu yupo. Mungu yupo. Yaani wao wanasifu mawe yanarushwa lakini hampigi mshirika hata huyu. Alikuwahi kumpiga na sio swala la mara moja. Alafu namsifu Mungu na muabudu Mungu, baadaye tunatulia, mchungaji anaambia tulieni, Mungu anataka aseme na nyinyi. Alafu Mungu anaanza kuzungumza, msijali, nipo pamoja na nyinyi. Endeleeni kuomba, nipo pamoja na nyinyi. Pendaneni, nyenyekea, kuwa na umoja. Mungu anazungumza, mmoja ananena huku, mwingine anatafasiri. Kazi yangu ilikuwa kupeleka maiki, mimi na Edwin tunapeleka maiki, anayetafasiri kule na huku anayenena. Mungu anazungumza. Hizi ibada ndo zinaonyesha kwamba Mungu yupo. Sio mpaka utabiriwe, hapana. Ukiamua kufanya ibada, Mungu yupo na anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiamua kumtafuta Mungu yupo na Mungu anaonekana na anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi namshukuru Mungu hata huko ninaposali mpaka watu wananiuliza, wewe uliokokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuimba, sijui naelewa. Sina sauti nzuri na sijui kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini nyimbo hizo hizo ambazo unazijua wewe, mimi naziimba kama ibada. Siimbi kwamba watu wanipigie makofi.
Yes.
Sijui unanielewa. Siimbi ili watu wanipigie makofi. Ndio maana kwenye mazoezi mimi nawaambia watu huo wimbo siuwezi. Kama sijausikia nawaambia jamani, mnisamehe, anayeweza hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sitaki kuimba kwamba wanipigie makofi, nataka niimbe watu wafunguliwe, kwa sababu ndio chanzo nilipolelewa ilikuwa inaonekana hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi tupo huko watu walikuwa wanasema, hata watu ambao walikuwa sasa wasali kanisani, mtu akiwa na shida labda huko mtaani wanasema mpeleke kanisa la sifa hiyo. Yaani huyu si anaomba, mpeleke kwenye kanisa lile wanalosifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tulizoea kwenye kusifu Mungu anaponya, kwenye maombi Mungu anaponya, alafu tulikuwa karibu na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna vitu ukivifanya kama masiara tu, lakini vina nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifika hatua tunajitoa kwa ajili ya kulala kanisani, wamama wakatununulia jiko. Sijui unaelewa, jiko la mafuta. Ina maana tunalala kanisani kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya usafi, kwa ajili ya kupamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hiyo tulikuwa Mungu anatuchua. Maana yake tulitoa muda wetu kwa ajili ya Bwana. Ukitoa muda kwa ajili ya Mungu, Mungu anakufanya kuwa mtu mkubwa. Hakuna aliyemtumikia Mungu akamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sehemu ambapo tulikuwa tunaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tukienda kwenye kongamano, mimi nawahi sifa tu, niangalie watu wanavyosifu, yaani afu natamani kusifu kama wao. Lakini leo hii ndani ya makanisa kuna mtu anataka asifu yeye, akisifu tu wengine wakiimba anawaona kama yeye ndo top, yani yeye ndo top scorer, yeye ameimba kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndo ana upako. Kwa Mungu hatuendi kwamba tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu tunaenda kwa connection, kwa muunganiko. Mtumishi wa Mungu asubuhi amesema kuambatana, yani tukija kwa Mungu tunaacha elimu zetu, tunaacha mawazo yetu, tunaomba Roho Mtakatifu atupe roho ya muunganiko. Tukiwa na roho ya muunganiko, hata sifa yetu haitakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na roho ya muunganiko, akiimba fulani kama fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ujue huwa nasikitika sana nikiona kijana, ujue vijana kama uchezi mpira, ufanye mazoezi yoyote, alafu na kanisani ucheze. Yaani mpaka najifikiria, unajua kuna vitu vingine ili mawazo yako yaondoke, kufanya kucheza huku unapocheza ukachangamka, ukatoka jasho, ukafanya mazoezi, kuna vitu vya kidunia vinatoka ndani yako. Mimi nikajifikiria siku moja, kwa nini Diamond anapoenda sehemu kufanya show, anapoanza kuimba, uwepo anaouimbia unaonekana? Mimi nimecheza disco, nimejifunza kufunga vyombo nikiwa disco shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Disco linapokolewa unakuta mke wa mtu anacheza na mume wa mtu. Kama umecheza disco unajua. Yaani unasahau uwepo wa disco ukishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu anacheza na yule, mwisho wa siku sasa yule anakuja kushtuka, ah, huyu bwana anacheza na mke wangu, anaanza kupigana, damu inamwagika. Maana yake nguvu ya nyimbo ya kule imekuja. Hata mtumishi wa Mungu anapoimba wakacheza, wakasifu, wakachangamka, uwepo wa Mungu vile vile unashuka. Ndipo unashangaa mtu analipuka mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujue kwamba yule anapotumikia dunia anatenda sawa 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 na dunia. Je, mimi ninapoimba mbele za Bwana alafu najiangalia, wanaposema chapa makofi najiangalia, wanaposema piga kigelegele nimekiacha nyumbani. Hivi watu wa dunia kama wanashona sare, wanatengeneza vijora, wanakodi gari kwa ajili ya happy birthday. Je, Mungu tunamsifuje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya kusifu kuna kila kitu.